Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kuondoa adha foreign ambayo imedumu kwa muda mrefu. Mabasi haya yanayokuja yatakuwa na mfumo, hayatumii mafuta, yanatumia gas ya CNG, kwa maana compressed natural gas. Hii CNG nani atatoa huduma? DART wametangaza tenda, wamepata mtoa huduma mmoja ambaye atatoa huduma ya gas, kujaza gas kwenye mabasi yote yatakayoletwa, na mtoa huduma huyu anaitwa Lake Oil. Lake Oil ndiye atakayetoa huduma ya gas kwenye mabasi haya. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anaweza kuwa na maswali, kwanza nimeanza kwa kusema tunaomba radhi sana Watanzania kwa adha kubwa ya mabasi haya ambayo yalikuja mengi, yameendelea kuchakaa, hayajaongezwa mengine. Ndio maana sasa kupitia mfumo rahisi wa ubia kati ya serikali na private sector tumeona sasa ni muhimu kuweza kufikia hatua hii. Na kwa hakika katika hili nitumie nafasi hii kumpongeza sana mtendaji wa DART kwa kuwa na ubunifu huu mkubwa, kwa sababu wakati fulani utendaji huwa unafuata ushauri, kitu ambacho Watanzania wanasema na tunakuwa tuko rigid katika kupokea ushauri. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI baada ya watoa huduma hawa pamoja na mabasi ambayo yataongezeka. Lakini tumie pia nafasi hii kumshukuru sana pia waziri wa ujenzi, kwa sababu miundombinu hii isipokuwepo mabasi hayawezi kuingia na kuoperate. Lakini zaidi sasa, salamu zangu za pongezi na za shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu akiwemo mkuu wa wilaya, wakiwepo sekta ya ulinzi kupitia jeshi la polisi ambao muda wote wamekuwa barabarani, na hapa tuko na RPC wa Kinondoni au wilaya maalum ya Kinondoni kama Kinondoni huko, lakini amekuja na package ya RTO na watu wengineo ambao kwa muda mrefu tumekuwa pia tukiwa na adha hiyo ya kuvuta magari, ya kufanya vitu vingine vya namna hiyo ambavyo kidogo vinakuwa sio vizuri. Lakini mtendaji mkuu wa DART yuko hapa, mtaungana na mimi kwamba mtendaji mkuu Dr. Kihamia na yeye aliupokea mradi ukiwa na changamoto zake, lakini sisi hatumfurahii kiongozi anayelalamika na anayelalamikia changamoto, kwa sababu changamoto ikigundua unailalamikia huwa inajibadilisha yenyewe, inakuwa kiongozi, halafu kiongozi anakuwa changamoto. Kwa hiyo jambo hilo halijawa kwa ndugu yangu Dr. Kihamia kwa kuilalamikia changamoto. Ameimanage changamoto na yeye amebaki kuwa kiongozi na changamoto imebaki kuwa solved. Mtakumbuka kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 Dar es Salaam kutazizima pia kwa kupokea ugeni mkubwa na kwa kufungua mashindano ya CHAN. Mtakumbuka vizuri mashindano haya makubwa ya CHAN ambayo yanafanyika, yataanza hapa kwetu tarehe 2. Kama barabara zetu zitakuwa hazipitiki, bado kitakuwa ni kilio kikubwa. Wenzetu wa CAF wakija wakaangalia kwenye viwanja kuko vizuri, usalama uko vizuri, mabasi na mabarabara yote wakikuta hayapitiki, wanaweza pia kuja kupropose kwamba hata AFCON pengine isifanyikie hapa. Lakini na mimi nitumie nafasi hii kushukuru tena kwamba uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ni imara katika kuhakikisha miundombinu ile yote itakayotumiwa kwenye viwanja, itakayotumiwa katika mashindano ya CHAN, viwanja vyote viko tayari, miundombinu ya mabarabara ya viwanja iko vizuri, ulinzi na usalama uko vizuri sana, kiasi kwamba ninaamini inawezekana siku moja hata mashindano ya kidunia ya world nini ile pengine akaja kufanyikia hapa Tanzania, kama tu timu zetu za Tanzania na zenyewe zitakuwa zitatumia fursa hii ya CHAN na kuja kutumia fursa ya AFCON na baadaye tena na fursa zinginezo ambazo zitakuwa ni nzuri sana hapa kwetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema haya, kwa wale ambao mna maswali kwangu au mna maswali kwa Dr. Kihamia, sasa atakuja hapa na yeye atawaeleza kidogo kile ambacho kipo, halafu baada ya hapo tutaendelea. Private sector wale wanaotoa huduma wanaingia kwenye mikataba maalum ya kulipa kodi maalum kwenye miundombinu ya DART. Na hapo ndipo serikali itapata pesa ya kuendelea tena kujenga miundombinu mingine. Sasa hata huyu UDART na yeye vile vile Alikuwa tangu mwanzo mikataba yake lazima atoe kodi maalum kwa DART ili DART iendelee kujenga miundombinu na kuweza kuservice vitu vinginevyo. Sasa viashiria vya huyu mtu kulipa au kutokulipa, maana yake mkurugenzi wa DART yupo anaweza kufafanua kwa ufupi sana, ingawa pengine hii sio platform nzuri. Sasa ukishakuta tu kwa ujumla wake tunahangaika namna ya kupata wapya au kubadilisha, maana yake ujue kabisa kwamba inawezekana sisi tumepigwa, tumeendesha vitu kwa hasara na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa tunajitoa sisi kwa wakatisha tiketi, tunamweka private sector ambayo yuko committed. Sisi tunaishia kujenga barabara na miundombinu mingine, alafu then tunamwambia katika makusanyo yako kama utakusanya 10, sisi labda tupe 3, sisi labda tupe 4, sisi labda tupe 5, hiyo nyingine utabaki nayo wewe. Sisi tutabaki kwamba miundombinu yetu utaikanyaga kwenye miundombinu yetu na kuilipia miundombinu yetu, ili utakapotulipa sisi na sisi tutakwenda kujenga vitu vingine. Kwa masuala ya nani akate tiketi, nani aendeshe basi, nani aweke mafuta, sisi hatuhusiki. Si mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu? Maana mara ya kwanza serikali ilikuwa inaweza kujitumbukiza huko. Leo nimetumia mafuta, leo nimemwajiri sijui mtu, leo unamkuta mtu kwenye kituo cha kukatia tiketi amesinzia, watu wanaingia kwa matiketi ya manyo, kwa sababu tulikuwa ni sisi almost kwa sisi. Na mind you, UDART sio kwamba inamilikiwa 100% na serikali. Mkurugenzi atatoa maelekezo mambo mafupi sana, lakini hasa inayojiegemeza kwenye DART, kwa sababu UDART, Mofat, Transda na mtu mwingine wote wanafanana, ni watu wa huduma. Sasa kwa vigezo vipi? Manake hawa wanaopata kwa mujibu wa mchakato ndio wanamrank kulingana na ubora wa mtu wa huduma.
Sijui kama nitakuwa naenda nje ya press mkuu. Huu tuna mradi wa Phase 1, BRT Phase 1 ulikuwa ni loan kutoka World Bank.
Ndio.
Tunaona mradi umekwama. Natamani mkurugenzi labda ataweza kutuambia
Phase 1 haijakwama.
yani mafanikio yake sio makubwa, labda status kwenye mabasi.
Ni kwenye mabasi. Yes, kwenye mabasi. Ambayo yale mabasi nayo ni ya mtoa huduma vile vile.
Kwa status ya kukopesheka kuendelea na miradi mingine iko sawia ama imeweza kututia doa kwa ajili
Nafikiri mkurugenzi atalitolea ufafanuzi kidogo. Nafikiri mkurugenzi atalitolea ufafanuzi kidogo. Lakini nadhani mmeelewa kwamba mkurugenzi yeye anahusika na haya mabarabara na kila kitu, na anapompa mtu huduma ya kutoa mabasi lazima ajithibitishie huyu mtu ataleta doa au atakuwa ni mzuri katika kutoa huduma. Na ndio maana alikwenda China. China hakwenda na pesa ya Tanzania ya kwake kwenda kununua yale mabasi. Alikwenda kushuhudia kuona mtu huyu anayeshinda mabasi ameyatengeneza kwa mujibu wa taratibu, mabasi yako kweli kama yalivyofanyika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo sije katafsirika kwamba alikuwa na hela ya serikali kwenda kuwapa wale jamaa waweze kununua yale mabasi. Kwa kwenye unapozungumza kukopesheka, maana kuna mambo makubwa mawili: kukopesheka kujenga barabara au kukopesheka kununua mabasi.
kujenga barabara.
Kujenga barabara sisi tuko vizuri katika kama nchi. Tuna wadau wengi, hata hizi barabara ni kwa ushirikiano wa World Bank mpaka kesho. Lakini ukisikia mkopo maana ni kwamba mtu kakutangulizia tu hela kidogo, lakini bado ni kodi za Watanzania. Sasa yeah. Na atajibu mkurugenzi kama kuna hasara kwa kiasi gani na kama ni platform. Sawa sawa. Kikubwa ndugu zangu waandishi wa habari, lazima tubaki kwenye focus ya tulipojisahisha na kitu kinachopaswa kuja. Manake huko nyuma yako mengi sana, mengi sana, mengi. Mtaniuliza sasa kuna mabasi yalikuwa 200, sasa kwa nini yamebaki 60? Au mengine mmeuza au mmegawiana? Yaani hayo ndio yatakuwa maswali. Je, kwa nini mageti yalikuwa ni automatic? Kwa nini yalikuja kutolewa? Sasa baadaye mtakuja kuniuliza sasa, je, kama kulikuwa kuna mwizi mlimkamata ama mkumkamata? Baadaye inatoka hapa habari kwamba mwizi hakukamatwa. Tunachokiangalia ni kwamba kilio cha Watanzania kiko solved kwa namna gani? Sasa jamani, kilio cha Watanzania kiko solved kwa namna gani? Sasa hayo yote ya ndani, hayo sasa yanabaki kwetu ili kuweza kuyaendeleza huku kwetu, na kama kuna makosa aina yoyote huku kwetu, maanake kama kuna mahakama zinahusu watu yatakuwa ni huku kwetu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini as of now tunaangalia wapi pameleta mashimo na mashimo haya tunayazibaje ili kuweza kumove kwenda mbele. Asante sana.
Nilikuwa na moja tu kuhusiana na
Jitambulishe.
naitwa James Kanda kutoka gazeti la The Guardian.
Kutoka?
Gazeti la The Guardian.
Very good.
Nilikuwa nataka kufahamu kwenye hii phase 2 umezungumzia kwamba kuna mabasi ya awali kuja kama sawa, na Kutokana na uzoefu wa hii barabara ya phase 1 tuliona kwamba mabasi ya daladala yalikuwa phased out, yasifanye biashara.
99.
Sasa nikiangalia demand ya Mbagala na haya mabasi 99, labda kutuhakikishia ni lini labda yatakamilika yale yaliyobaki, sababu Mbagala ina demand kubwa sana ya usafiri.
Very good. Hili nalo hata kwa sababu tumesema mpaka tarehe 15 mwezi huu yataingia hayo 99. Je, 101 yataingia lini? Na je, yata phase out kabisa madaladala au kitu gani? Kwa hiyo hilo nalo atalijibu mkurugenzi. Sawa sawa? Asante. Bukuku, nyongeza kwa mkurugenzi.
Niongeze kwa
Ulizeni tuna swala kwa mkurugenzi alafu anakuja hapa kujibu.
mkurugenzi, moja ya vitu ambavyo vinatukwamisha sana ni tabia za watu, tabia ya watu wa maeneo hili la Mbagala huku si washushi, lakini nazungumzia uhalisia. Yaani ni watu ambao hawataki kufuata utaratibu. Yaani wakati mwingine unaweza kukuta watu ni wachache, sio wengi sana, wakiingia kwa utaratibu wanaweza kaingia daladala ya kawaida, lakini bado mtu anataka kupitia dirishani. Hili umejipangaje kudhibiti au labda kutoa elimu? Sababu mara nyingi watu labda inabidi waelimishe. Hilo swali langu.
Asante, asante sana Bukuku.
Mimi kuna swali moja kwa mkurugenzi. Naitwa Peter Ngolomba kutoka Dingo Online.
Kutoka
Dingo Online. Swali langu, mwanzo tulikuwa tunakata tiketi kwa tukifika pale nakata tiketi, tunapewa tiketi na tunaingia kupata huduma.
Bingo Online.
Lakini sasa hivi kuna ile kadi. Sasa nilikuwa napenda kufahamu, ukiachana na ile kadi ambayo sasa hivi iko pale inatumika, kuna uwezekano labda tukafanya namna labda tukatumia N card, kwa sababu N card inakuwa ina option nyingi ya kulipa sehemu nyingi kuliko kuwa na kadi nyingi ya dati au ya mwendokasi, huku una N card, huku una kadi nyingine. Kwa ilikuwa inawezekana tukaweka mfumo kwenye N card tukapata kadi moja.
Kwa hiyo swali lako jingine maana yake ulikuwa unazungumzia kwamba kadi zilizopo sasa zinaweza zikawa na huduma nyingi zaidi, na kama hauna huduma nyingi zaidi tunaweza tukaachana nazo tukaingia kwenye N card, si ndio?
Ndio.
Sawa. N card the best. Haya.
Pia kwa mkurugenzi ni kwa
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.